Mwezi Julai iko wapi? Manake Julai imepita na August ndio hiyo inakwenda. Na haraka haraka waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa alijibu kwenye Twitter vile vile kwamba bado kuna mambo fulani fulani yanakamilishwa na ndege yetu hiyo itakuja muda si mrefu. Profesa Mbarawa hakusema hayo mambo yanayokamilishwa ni mambo gani. Ndugu zangu, naomba niwaambieni kwamba Bombardier ya Magufuli iliyokuwa inapaswa kuja mwezi uliopita imekamatwa na inashikiliwa na CANADA, inashikiliwa CANADA na wadeni wetu. Haiji sio kwa sababu kuna mambo fulani fulani yanasubiriwa kukamilishwa. Haiji kwa sababu tulivunja mkataba, tuliovunjia mkataba wametushtaki, wametushinda kesi, hatujalipa deni, mali za serikali sasa zinakamatwa. Kitu gani kimetokea? Kitu gani kimetokea? Wiki mbili zilizopita, waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Dr. Augustine Philip Mahiga alifanya ziara ya kimya kimya nchini CANADA. Akiwa huko, Dr. Mahiga pamoja na balozi wa Tanzania nchini CANADA Jack Mugendi Zoka, yule Zoka wa idara ya usalama wa taifa yule wa kina Ulimboka na wengineo. Sasa Waziri Mahiga pamoja na balozi Jack Zoka walifanya mazungumzo na kampuni ya ujenzi ya Sterling Civil Engineering Limited ya Montreal, CANADA. Mazungumzo hayo yalihusu deni la dola za Marekani milioni 38,711,479 au takriban shilingi za Tanzania bilioni 87 kama ukichukua bei ya sasa ya dola ya shilingi 2200 na kama 50 hivi.